Excuse me, can I talk to you, sugar? Kona unavyocheza toka muda. Ungekuwa hapo ungenivunja, maana viuno unavyokata haki ya Mungu ningekufa. I swear, I swear you gon' drive me crazy. The way you put it down, baby. I swear you gon' drive me crazy, maana viuno unavyokata haki ya Mungu I'm crazy. The skinny girl, the pretty girl, the African number one pretty girl. The skinny girl, the pretty girl, the African number one pretty girl.
Turn up, bend down, turn up. Just put it down on me. Turn up, bend down, turn up. Just slow it wine for me. Turn up, bend down, turn up.
Where you put it down,
Just put it down on me. Turn up, bend down, turn up.
baby girl, baby girl,
Just slow it wine for me.
So it's your waist in particular, sina tabika lavu Kigoma kuongea na mimi utanichizisha ma ntatuma majeshi ya kukodisha tabaunsa ubamedi yoyote yatakumbisha pa. So miyagwanize akili zinanitoka jinsi kiuno chako bize, hebu sogea nikulize, naomba jina staki namba usinipoteze, sio viuno vya YouTube of course wewe unyago, maswali ni kabla bari kuondoka nawe ndo lengo. Kama vipi yaga kabisa wanao na mpango wa kukupa kichwa na mwili uniharibie leo.
Turn up, bend down, turn up. Just put it down on me. Turn up, bend down, turn up. Just slow it wine for me. Turn up, bend down, turn up.
where you put it down,
Just put it down on me. Turn up, bend down, turn up.
where you put it down,
Karibu sana mtazamaji katika Live Entertainment ndani ya Morning Trumpet tukiwa na mimi Betty Omara, na kama ulivyopata kutazama hiyo video, niko naye hapa Country Boy na wimbo wake mpya kabisa ambao unakwenda kwa jina la Turn Up. Turn Up, mambo vipi?
Yeah. Poa, mambo.
Poa mzima?
I'm good.
Za siku nyingi.
It's been a long time, but I'm good. Niko poa.
Sauti imebadilika nakwambia Country. Au ndo country, ndo sauti ya kibusiness business wakati huu nini?
Yeah, hiyo inaitwa Shabaton.
Shabaton.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo ndo products mpya na masauti mapya na kila kitu yani.
Yeah, lazima kidogo tubadilike. Lazima uonyeshe extra things ambazo unazo. Unajua sauti na vitu vingi. Sauti na melodies zaidi ya 500. Yeah, najua jinsi gani za kuzitumia tu. Hata wewe mwenyewe pia ukiamua. Unajua kuna yale mazungumzo unaweza kuongea na mshikaji una sauti hii, ukiongea na mama kuna sauti hii. Kwa hiyo hizo zote ni sauti ambazo pia ukizifix katika muziki unaweza ukapata kitu kizuri.
Okay.
Yeah, kwa hiyo
Kwa sasa hivi ndo umejitune kuna sauti hii.
Yeah.
Hebu tueleze kwanza kuhusiana na project zako mpya ambazo umeibuka nazo kama Country Boy baada ya kupotea kwa muda mrefu kidogo, alafu umekuja sasa hivi na wimbo wako mzuri sasa hivi ambao una hit. Hata mimi mwenyewe nikasema da, uliposema "Excuse me, can I talk to you, sugar?" Basi mimi nishaukamata ile ni line nishaipata.
Kuna kazi nyingi actually, unajua kimya kimya kirefu pia kinasaidia kutengeneza hit song.
Imekuwa muda gani tangu umekaa kimya?
Mwaka jana wote nilispend muda mwingi sana kwanza kufanya projects nyingi, lakini niliachia tu nyimbo moja. Niliachia Hakuna Matata, lakini Hakuna Matata ilikuwa ni ngoma ambayo kama ni bonus. Lakini ikaja kupokelewa vizuri. So far ilikuwa imefanya vizuri, lakini haikuenda sana, lakini ilikuwa ni ngoma moja nzuri. Baada ya hapo tulikuwa tunapanga mipango sasa ya kufanya video kubwa, kwa sababu tayari nimefanya ngoma nyingi kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu kuingia nimefanya ngoma kama 28. Kwa hiyo tulipata muda wa kurelax, kufanya hit song. Unajua kuna hit song, kuna ngoma tu ya kawaida, kuna ngoma ya kupigwa, kuna ngoma ya club, au kuna ngoma ambayo inaishi milele. Umeelewa? Kwa hiyo inategemea na muziki gani ambao unataka kuufanya. Kwa hiyo nilitumia muda mwingi sana kutengeneza hit songs nyingi na so far so good, naona mapokezi yamekuwa mazuri, kwa hiyo kazi zipo nyingi. Yeah.
Da, hatari sana. The idea behind wewe kuja na sauti mpya na kila kitu ambacho kipya ambacho mimi binafsi nimekipenda, ilikuwaje kuwaje yani mpaka ikawa hivi?
Ni kwanza kujitambua na kujua game iko vipi, kwa sababu unajua lazima ukubaliane na mziki unavyotaka. Unajua wewe tayari ukishakuwa mkali, basi unaweza ukaimaintain ile game ya mziki inavyotaka. Kwa hiyo mimi tayari nilishajijua kwamba mimi ni mkali. Yaani ukizungumzia marapa wakali, anaweza akarap muda wote, mimi ni mkali pia. Naweza nikarap hadi kesho, lakini ukiachana kurap tena, what extra thing you got? Umeelewa? Una kitu gani kingine tofauti cha kuprove watu?
Unajua umenimaliza umesema utarap mpaka kesho.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo kuna ule ukubwa fulani ambao nimeamua kuonyesha kwa watu kwamba huyu ni Country Boy, huyu ni Country Boy ambaye anaweza kukaa katika market kubwa sana ya ki-international, Afrika, dunia nzima. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho nimekuja kukionyesha kwa watu.
Okay.
Yeah.
Kwa nini Mwana FA katika kumshirikisha msanii?
Unajua siku zote katika kila kitu lazima uwe na picture yako ya mbali, kile ambacho nakiona. Unajua hata wewe pia ukitaka kutoka lazima ujiangalie, bana, mavazi yangu haya nikivaa kesho.
Maana paka ulimpa ile sauti naye akawa kwanza kimya kimya hivi, afu ndo baadaye tukaanza kusikia sauti yake yenyewe.
Akapaa. Yeah, hiyo kutokana na mimi alivyonisikia mimi nilivyopita, akasema yeah, huu ni mziki na mimi pia inabidi nibadilike kidogo, nipite ma flow fulani ambayo mtu akisikia, mtoto wa kike akisikia anaweza akaenjoy, umeelewa?
Yeah.
Yaani humu tumetoa ule rap, ule hardcore, yani humu tumeutoa kabisa. Humu tumeenda na yale maisha halisi. Unajua hakuna mgumu ambaye pia hana mpenzi. Umeelewa? Hakuna mgumu ambaye hana mtu wa kuongea naye kistaarabu. Umeelewa? Kwa hiyo inafika time lazima tutengeneze biashara nzuri pia. So tusiangalie tu masela sometime. Tuangalie hata wazazi, watoto, mama, bibi, shangazi akikata enjoy vipi na mziki wetu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio target ambayo ilikuwa kubwa wakati na record. Nilianza kurecord mwenyewe. Nimerecord verse mbili, nikawa nikisikiliza demo nasema like hapa kuna mtu anahitajika rap. Nani? Kwa hiyo kila nikisikia sikio langu naona kabisa Mwana FA anafika, sababu Mwana FA ni msanii mkubwa sana.
Yeah.
Lakini pia ni collab zake zote ukiziangalia ni hit songs. Mazoea, kuna collab nyingine ambazo amefanya AY, cheza cheza bila kukunja goti, zile Dume Suruali, ni type of songs ambazo midundo ile FA ana fit vizuri pia, umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa nikisikia kabisa naona hapa Mwana FA ana fit, na kiukweli sikio langu alikuwa baya, nilivyomtumia tu.
Yeah.
Nimemtumia leo usiku, kanipigia simu kaniambia yo, hii ni ngoma ni noma, kesho tunaua. Yani haikuwa process ngumu kumpata FA kwa sababu ya ngoma yenyewe tayari ilishajitosheleza, ilikuwa na package yake kumfanya aweze kuja kurecord, kwa sababu muziki ni kushare vitu vingi tu. Mimi nataka benefit kutoka kwake na yeye pia anaweza akapata kitu kutoka kwangu. Kwa hiyo jicho lake pia liliona mbali, and so far mapokezi yake pia naye ameyaona na amesupport hadi kwenye video. Hatukupata tabu yoyote na FA kuanzia production ya audio mpaka video kushoot.
Okay.
Yeah.
Na muonekano mzima naona muonekano umebadilika.
Yeah. Tunajaribu kidogo tu kutengeneza identity. Unajua kama msanii lazima ujitafute ili uweze kujipata kiurahisi.
Ukajipata mwenyewe.
Yeah. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia market yangu itakuwaje, kwamba ukizungumza Country Boy unapata yule mshikaji ambaye yuko hivi hivi na hivi, yani inakuwa rahisi kunidescribe.
Kwa sasa tunakudescribe vipi?
Umeelewa?
Tunakutambua vipi sasa kama Country Boy kwa muonekano sasa?
Country Boy unaweza ukanitambua kwanza kwa style yangu. Mimi kwanza ni kama Shaba, ndio maana nikwambia Shaba tone na muonekano wangu ni wa kishaba. Yani mimi kwanza dress code zangu nazovaa yani tofauti na watu wengine. Mimi navaa kama ki old school kidogo, umeelewa, lakini mtindo fulani ambao umekaa kisasa kutokana na swags na kila kitu.
Yeah.
Umeelewa? Kwa afu pia nikaona napokuwa na dreads, kila mtu na dreads, lakini mimi nazifanya vipi ili zionekane kwamba huyu ni Country Boy? Kwa mfano nikikupa mgongo utanitambuaje?
Naomba unipe.
Nikupe mgongo?
So.
Okay. Like okay, hapo unanionaje?
Ngoja kamera ikusogelea alafu no, nadhani ugeuke hivi.
Okay. Like nikigeuka hivi umeona?
Yeah.
Unaweza ukaniona hata kwa huko mbali kutokana na rangi ya nywele.
Okay.
Umeelewa? Kwamba okay, huyu ni Country Boy tofauti na mtu mwingine. Mwingine anaweza kaa tu amenyoa low cut ya kawaida, na mtu wa kawaida pia anaweza kaa amenyoa low cut ya kawaida. Mwingine anaweza kaa na dreads, lakini mwingine pia anaweza kaa na dreads ambazo zina utofauti na dreads nyingine.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi ndio maana najaribu kujiwekeka. Sometimes mtu mwingine Yeah, vimiwani fulani vidogo.
Na vimiwani vile, sio ile mikubwa mikubwa hiyo.
Hizo ndo Shaba style. Yaani ukimfuatilia Shabba Ranks utakuwa unanielewa vizuri.
Okay, mtazamaji, huyo ni Country Boy ambaye niko naye hapa studioni katika Live Entertainment ndani ya Morning Trumpets. Na sasa pate kutazama hiyo video yake ya Turn Up akimshirikisha Mwana FA.
Yeah. Excuse me, can I talk to you sugar? Kona unavyocheza toka muda. Ungekuwa hapo ungenivunja, maana viuno unavyokata haki ya Mungu ningekufa. I swear, I swear you gon' drive me crazy. The way you put it down, baby. I swear you gon' drive me crazy, maana viuno unavyokata haki ya Mungu I'm crazy. The skinny girl, the pretty girl, the African number one pretty girl. The skinny girl, the pretty girl, the African number one pretty girl.
Turn up, bend down, turn up. Just put it down on me, turn up. Bend down, turn up. Just slow it wine for me, turn up.
The way you put it down, I swear
Bend down, turn up. Just put it down on me, turn up.
baby girl, baby girl,
Bend down,
Extra West in particular, sina tabika lavu Kigoma kuongea na mimi utanichizisha ma ntatuma majeshi kukodisha tabaunsa ubamedi yoyote atakumbisha pa. So miyagwanize akili zinanitoka jinsi kiuno chako bize. Hebu sogea nikuulize, naomba jina, staki namba, usinipoteze. Sio viuno vya YouTube, of course wewe unyago, maswali ni kabla bari kuondoka nawe ndo lengo. Kama vipi yaga kabisa wanao na mpango wa kukupa kichwa na mwili uniharibie leo.
So turn up, bend down, turn up, just put it down on me. Turn up, bend down, turn up, just slow it wine for me. Turn up, where you put it down, bend down, turn up, just put it down on me. Turn up, where you put it down, bend down, turn up, just slow it wine for me.
Unavyotaka leo bills on me, kunywa unavyotaka leo bills on me, leo bills on me, leo bills on me. Usingizi wa leo kwenye VIP room, gesti za uswazi wanasija katuzum, break break wine tunashishiana ndum, gari limewaka like vroom vroom vroom. The skinny girl, the pretty girl, the African number one pretty girl. The skinny girl, the pretty girl, the African number one pretty girl.
The skinny girl, the pretty girl, the African number one pretty girl. The skinny girl, the pretty girl, the African number one.
Mtazamaji, hiyo ni video yake Country Boy, wimbo kwenda kwa jina la Turn Up akimshirikisha Mwana FA. Nimesikia pa unasema the bills on me.
Yeah.
Okay, today's the bills on you, eh?
Always, always. Popote utakaponiona, bills on me.
Okay, basi. After here, breakfast, lunch, dinner, Okay.
Tutafix kila kitu. Yeah.
Labda kwa kumalizia, what do you have to say? Una kitu gani ambacho unaweza kumwambia mtazamaji baada ya project hii ambayo imehit sana? Atarajia nini kutoka kwako kama Country Boy na muonekano mpya and everything new?
Cha kwanza kabisa watu wategemee collabs kubwa sana za kimataifa. Tayari tumeshafanya collabs na wa South Africa. Lakini pia kuna collab kubwa pia inakuja na Pato Ranking. Tayari tumesha confirm kila kitu, bado vitu vidogo tu, yeah. Kwa cha msingi ni kazi, watu endelee tu kusupport ngoma. Video ipo YouTube, wa subscribe account yangu ya YouTube Country Boy TZ. Followers, the millions, the million viewers we get, the collabs ndo zinazidi kuja. Kwa hiyo sasa hivi tuna expect sana collabs nyingi sana za kimataifa. That's all I can say.
All right. Thank you so much, Country, kwa kufika.
Thank you big time.
You're welcome.
Anytime.
Okay, mtazamaji, huyo ni Country Boy ambaye nilikuwa naye hapa katika Live Entertainment ndani ya Morning Trumpet. Nahitimisha kipengele hiki, lakini pia ndo nahitimisha kipindi kwa siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara, mwenzangu alikuwa ni Faraja Senegea, lakini pia mgeni wangu alikuwa ni Country Boy ndani ya Live Entertainment. Enjoy your day na endelea kuangalia Azam 2.
S2Kizzy, you mad at this?
It's 2 Kids, baby.